Haleluya! Mungu amekuwa mwema kwetu. Kutoka ENCC Mji wa Bwana. Mimi ndugu yako Bishop Dr. Manase DM ninayekusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni furaha iliyoje mimi pamoja na timu yote ya Hebron Media na familia yote ya Mji wa Bwana kukushirikisha fahari ya wema wa Mungu katika maisha yetu. Wewe hautakosa ushuhuda wako pia. Na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wema na fadhili zako ni vya milele, makusudi yako hayazuiliki. Kutoka umbali wowote, mfuatiliaji huyu wa vipindi kutokea Hebron Media, mkono wako usiokuwa na umbali na umguse, ukawe wewe jawabu la hakika la yale yote yaliyo mahitaji yake. Na kilele cha yote, Jehova Mungu utukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hivi ndivyo kwa mara nyingine ninavyokuwa na furaha ya kukushirikisha yale ambayo ni hazina njema alizotupatia Mungu kutoka katika madhabahu hii ya Mji wa Bwana. Nami nimeanza kukushirikisha habari ya yale ambayo tunayaita ngome ya roho ya kukataliwa. Ni kitu kinachohusisha majeraha ya utu wa ndani. Daktari huweza kuutibu mwili, mwanasaikolojia huweza kukupa nafuu ya mental stresses, na pengine katika jamii wanaweza kukupa entertainment za vitu kadha wa kadha. Hata wengine huweza kuingia mahala pa vichekesho, yaani comedians, wakiamini kwamba inawaondolea stresses na vitu fulani vilivyo mahitaji ya utu wa ndani. Lakini jawabu la hakika, ambatana nami tunaposhughulika na ngome ya roho inayoitwa kukataliwa. Nami nina hakika kabisa maisha yako hayatabaki kuwa kama yalivyokuwa unapoambatana nami. Nikiisha kuongea namna ya kuiexpose, namna ya kuifanya itambulike roho hii ni nini, mambo yale karibu 21, tunaingia katika hatua nyingine nitakayokueleza mizizi au chanzo hasa cha roho ya kukataliwa. Na mambo 14 nitakayokushirikisha, na mara hii nitaongea 7, juma lijalo tutaongea tena 7 mengine. Mara baada ya mambo haya 14 tutaanza kuongea dalili gani alizonazo mtu practically kimaisha inayothibitisha kwamba mtu huyu ana roho ya kukataliwa na anahitaji msaada wa Mungu, anahitaji ukombozi kwa hakika. Tunapokwenda kuangalia vyanzo, maisha ya mwanadamu yana mwanzo, hayana mwisho. Maisha ya mwanadamu ni ya milele. Na Mungu ananena kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Taurati sura ile ya 30 mstari wa 19. Nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua ukawe hai wewe na watoto wako. Kwa yale tunayochagua yana impact, yana matokeo kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Na roho ya kukataliwa iko katika hatua. Huweza kuanza kutoka mahala pa vita tunayoiita inakuzidi umri, maana yake kabla hujazaliwa, na kuna vita ya wakati wa kuzaliwa kwako, na vita ya wakati wa makuzio yako, na kuna ile ya wakati umeshakuwa mtu mzima, uko kazini, uko katika chuo, uko katika ndoa, uko na watoto. Haya yanaanza kuibuka ambayo yanakukuta uko mahala ambapo unajua kabisa kwamba maisha yamekukataa nawe umejikataa. Na kwa hivyo tunapokwenda kutazama juu ya mizizi, tutaenda katika mizizi ya kabla ya kuzaliwa, yaani ukiwa tumboni, na mara wakati wa kuzaliwa kwako.
Je, inawezekana vita yako ianze tumboni? Ndiyo, mema ya mtu huweza kuanza kutokea akiwa tumboni na mabaya huweza kuanza kutokea akiwa tumboni. Biblia ina uthibitisho wa mengi na ya wengi waliokuwa na tatizo toka tumboni na hata wanapokuwa wamekuja kuzaliwa. Tazama pamoja nami kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 40 na wa 41 nitasoma. Akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Huyu ni Mariamu mama Yesu. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Nataka utambue hili. Mtoto tumboni mwa mama ana mahusiano ya moja kwa moja, kunakuwa na connection na mambo yanayoendelea katika maisha ya mtu huyo katika damu na nyama. Ndivyo unavyokutana na watu kadha wa kadha wa siku za Biblia waliozaliwa katika nyakati za uchungu wa mauti. Mtu mmoja aliyezaliwa na mwanamke aliyependwa na Yakobo anaitwa Raheli, alimwita Benoni. Benoni inamaanisha nimemzaa kwa uchungu, na Yakobo akabadilisha jina akamwita Benjamini, akimaanisha mwana wa mkono wangu wa kuume. Mtu mwingine alizaliwa wakati utukufu wa Mungu umeondoka, anaitwa Ikabod. Ikabod inamaanisha utukufu wa Mungu umeondoka. Na tazama, wako watu kama kina Nabali, inamaanisha mpumbavu. Wako watu kama kina Mefibosheth, inamaanisha aibu yenye kuangamiza. Hawa wote hali zao za kuzaliwa na mazingira ya kutunga mimba na kuzaliwa kwao yaliamua aina ya maisha wanayoyaishi. Lakini hiyo sio jumla ya yote. Ndiyo sababu Mungu ananileta kwako ili kusudi kukupatia wewe majawabu ya mambo ambayo pengine yamekutesa na kukutaabisha na pengine kutaabisha wengi wa familia yako. Jambo la kwanza, chanzo cha kukataliwa huweza kuanzia mahala ambapo mtu amezaliwa, mahala tunapopaita nje ya ndoa. Huyu ni binti ambaye yuko kwa wazazi wake, amepata mimba. Obviously, tazamia kuona kwamba wewe ikiwa utaishi ni muujiza, kwa sababu wazazi wa binti huyo hawakumkubali na binti huyo hakukukubali, na kwa njia yoyote ile unaanza kusikia hali ya kuto kukaribishwa duniani kutokea tumboni. Ndivyo Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2 ya kwamba mwana haramu hataingia katika nyumba ya Mungu hata kizazi cha 10. Neno mwana haramu si neno zuri, lakini ndivyo Biblia zote, ikiwa ni ya Kiingereza inaita the bastards na Kiswahili kinaita mwana haramu, lakini lugha inayoonekana ya wepesi kidogo ni mtu aliyezaliwa nje ya ndoa. Wakati kunapokuwa na mtu aliye nje ya ndoa, maandiko yenyewe yamemwekea ukomo asiingie nyumbani mwa Mungu hata kizazi cha 10. Hii ni katika Agano la Kale. Ndiyo maana unakutana maandiko kama Zaburi 122 mstari wa kwanza, Daudi anaimba akisema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Anamaanisha nini Daudi? Kutoka Yuda ukihesabu vizazi kwenda mpaka Yese na Daudi, utatambua ya kwamba kuna vizazi 10 vimepita. Yuda mtoto wa Yakobo, mtoto wa Isaka, mtoto mwana wa Ibrahimu, ndiye aliyeanza kuzaa watoto wawili, Zera na Peres. Watu hawa wawili alizaa na mkwewe Tamari. Kwa hivyo walikuwa ni wana haramu, na kwa lugha nyingine wasingeweza kuingia katika kizazi cha watu wa agano mpaka kizazi cha 10. Daudi anapokuja kuzaliwa, Kizazi chake kilikuwa kinaruhusiwa kuingia katika agano. Hii ikwambie jambo fulani. Wakati mtu akiwa amezaliwa nje ya ndoa, Mungu katika majira haya baada ya kazi ya msalaba, ukiisha kumkubali Yesu, anakukubali na kukupokea, na unatakiwa kuingia katika agano hilo la damu ya Yesu, na mengine yote yatakuwa tayari kujifuta. Lakini tazama taabu ukienenda gizani, kama ulizaliwa nje ya ndoa na ukakabiliana na mazingira ya mtu asiyekubalika. Aina ya pili ya chanzo cha roho ya kukataliwa ni pale ambapo mtu huweza kuwa umekuwa conceived mapema sana, mara tu baada ya wanandoa kufunga ndoa, mama huyu amekuwa mjamzito. Na hii hutokana na nyakati ambazo pengine katika mipango yao ya maisha ingepasa upite mwaka au miaka miwili ndipo waanze kufikiri namna ya kukuandalia mazingira mtoto uzaliwe. Na kwa ghafla wanajikuta wewe ndiwe mgeni wao. Na kwa ghafla wanaanza kujikuta wana readjust mambo mengi ya maisha yao ili kukuaccommodate na wewe. Hii ingawa madhara yake si makubwa kama ya mtu aliyezaliwa nje ya ndoa, inategemea na uwezo wa wazazi hao kuhandle jambo hilo, utakuwa ni wa mapana na wa ukomavu kwa kiasi gani. Jambo lile la tatu, tazama ni kama wewe ulitungwa mimba kwa muda wa haraka au karibu sana mara tu baada ya kuzaliwa kwa ndugu yako aliyetangulia. Kesi za namna hii nimekutana nazo si haba ofisini kwangu. Mtu anakuja akimaanisha mwanangu huyu bado mdogo sana, mtoto na miezi 7, miezi 8, na huyu mwingine tayari ameanza kuja. Tunafanyeje? Wako watu ambao wanaita ni mapacha wa nje katika ulimwengu wetu wa Kiswahili. Maana yake ni watu ambao wanapokuwa wamezaliwa wanakuwa pamoja, kimo chake huwezi kutofautisha sana, maana yake wanapishana mwaka mwaka na miezi michache. Hii inakuambia hawakukupokea, hawakukubali, lakini imewalazimu kukaa na ukimya huku wakitafakari kwa nini wewe umekuja. Moja ya kesi ambayo nimekutana nayo ni pale ambapo mama huyu alikuwa yuko bize na mipango ya maisha yake, lakini pia alikuwa na mtoto anayemuuguza na akaona siwezi kuruhusu mtoto mwingine azaliwe. Na hii inamaanisha kwamba alikataa mimba hii kwa kiasi cha kwenda kuitoa. Kwa hivyo wengi wanafutiwa hatima za kuzaliwa kwao kwa sababu walikataliwa. Na wengi wanapozaliwa hawapewi thamani ile ya mtu aliyezaliwa kwa sababu tu hawakukupokea kutoka tumboni. Jambo la nne ambalo ni chanzo cha roho hii ya kukataliwa ni pale ambapo wazazi hawa wanakuwa na hali ngumu kifedha. Ngumu kifedha. Mtoto unapokuwa tangu tumboni tayari inaanza kugharimu budget ya wazazi hao. Tayari wanaanza kufikiri namna utakavyozaliwa, mahala pa kuzaliwa, daktari atakayekuwa anakuona kwa clinic, namna ambavyo mama atatakiwa kuacha majukumu yake ya siku zote, watu wa kumsaidia mama, watu watakaoendelea kuleta namna ya huduma, ikiwa ni huduma zile ambazo mama alikuwa anamhudumia baba kwa namna ya wepesi, na bajeti yako lazima iwe pale. Mara inapofika wakati watu hawa wana madeni, hawaelewi namna ya kuhudumia wale waliopo, au hata kama ndio wewe peke yako, lakini hawaelewi mkate wa kesho utatoka wapi. Wanasikia kwamba wamepata mgeni wa kukaa nao maisha yao, sehemu kubwa ya maisha yao, na wakati hawakuwa wamejipanga kifedha. Hii hupelekea watu kuwa na roho ya kukukataa. Point namba 5 ni hali tunayoita ni hali ya makabiliano, kutokuelewana kati ya wazazi wanaomzaa mtoto huyu. Na hapa moja ya mambo ninayoyafurahia tunapoongea kwenye media kama hivi ni kwamba tunanena tukiwa na ushahidi au shuhuda za watu walio halisi wa wale wanaoishi. Moja ya mambo ambayo nimeyashuhudia yasiyokuwa ya kawaida katika maisha ni moja wa wanawake wa jina Eunice. Eunice alikuwa hana maelewano mazuri na mume wake na walikuwa wametengana kwa namna fulani. Lakini Eunice, pamoja na kwamba alikuwa na watoto kama wanne, hakuwa amejua ya kwamba wakati wakitengana alikuwa mjamzito. Alikuja kuchekiwa baadaye sana, naye anatambua ni mjamzito wa miezi kama 6-7. Alikuja akiwa amepanic kutoka hospitali na kuja ofisini, na akaniambia, sielewi hata kinachoendelea katika maisha yangu. Jambo moja naomba uombe hii mimba ipotee au itoke au vyovyote, lakini sihitaji, kwa sababu hata John alikuwa ndio mume wake, hata nielewa na sina haja hata ya kumweleza. Nikamwambia Eunice, hatuwezi kuomba maombi hayo kwa sababu Mungu si muuaji. Hata kama ningethubutu kusema kwamba basi acha tuombe, mimi nitakuwa naingia kwenye kanuni ya mauaji ambayo si sahihi. Baada ya counseling na kumtia moyo Eunice, aliamua kumwacha mtoto yule aishi. Baada ya muda wa kujifungua, alinipigia akiwa mbali, anasema nimuite jina nani? Nami nikamwambia ataitwa Lois. Katika Biblia kuna mwanamke anayeitwa Lois, alimzaa Eunice, na Eunice akamzaa Timotheo, askofu kijana ambaye anapendwa sana na Paulo mtume. Mara hii katika maisha yangu niliona Eunice akimzaa Lois. Alipomleta ili nimbariki huyu mtoto ofisini, nikamwambia Eunice, mtoto huyu si wako, nipatie. Na nilimtazama nikiwa naongea, nimemaanisha kwamba huyu mtoto hukumtaka, ulitaka asiishi, tafadhali nipe na awe wangu. Naye akasema, niko na watoto wengine wanne, ukitaka nitakupatia yeyote kati ya hao, lakini huyu ndiye atakayekuwa faraja yangu maisha yangu yote. Hatimaye Eunice hakuweza kuishi kweli na ndoa ile, lakini alienda akiwa na furaha na mtoto huyu, naye akatambua kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa kwa kusudi la Mungu na wala si kwa shauri la mwanadamu. Watu huweza kuwa wanapambana. Nilisoma katika mtandao ndani ya majuma haya mawili, siku hizi mbili tatu niseme, kule Kenya, mtu mmoja wa jina la Samboda Njoroge aliyeua mtoto wa miezi kadhaa kwa sababu tu mama wa mtoto, yani mke wake, alienda kuandikisha jina la cheti cha kuzaliwa, akaondoa majina ya mume wake ambaye ilisadikika kwamba yeye aliamini kwamba huyo mtoto ni wake, na majina yakasomeka vingine. Huyu bwana alienda na akaua mtoto yule. Tazama, hii ni kati ya kesi ambazo ni kesi mpya kabisa, ukiitafuta kwenye mtandao utakutana nayo. Hii kwambie, vita ya wazazi hawa huweza kupelekea madhara, kukataliwa na maangamivu kwa watoto wao. Ndivyo unavyoweza kutana na pointi nyingine namba 6. Hii tunasema ni ile ambayo wazazi tayari walikuwa na watoto au idadi ya watoto wanayodhani kwamba imewatosha. Walipanga kuwa na watoto wawili, watatu, hatimaye umetokea na wewe. Wanaanza kuwaza mahala pako patakuwa wapi, utalelewa na nani na kwa bajeti gani. Na vile wanavyoanza kukutreat ni kama mtu mvamizi au asiyehitajika kuja. Unaanza na msingi wa roho ya kukataliwa. Jambo la saba ni pale ambapo kunatokea hali ambayo wazazi au mzazi huyu alifikiria akapanga na pengine hata kufanya majaribio ya kuitoa mimba, yani kukukatilia mbali, kukuua ili usiishi. Hii huwa inatokana na mengi. Moja ya mwaka, kuna habari nilikuwa nikiisikia kutoka katika chombo kimoja cha habari, wapo radio ambayo ninaongea mara nyingi. Binti ambaye alikuwa amepata mume wa kumwoa, lakini binti huyu ana mtoto wa miaka 2. Akampeleka kwa mama yake mzazi ili kusudia mlee huyu mtoto yeye aolewe. Na mama akamwambia hapana, kama huyo mume amekupenda na apende na mtoto wako. Na huyo mume akamwambia mimi siwezi kuishi na mtoto wa mwingine. Binti huyu alienda, alichukua kamba ya viatu na alimnyonga huyu mtoto mpaka akafa. Na alipoenda kwa mwanamume huyu akamwambia mimi siwezi kukaa na muuaji. Aliishia mahala hapakuwa kwenye mikono ya polisi. Nini kinapelekea hivi? Vita inakukuta. Pengine wanawaza ningekuua, pengine wanawaza hata wafanye majaribio ya kukuua kwa sababu ya mengi. Kesi nyingine iliyo ya kusikitisha ni mtu ambaye tumemhudumia hapa katika madhabahu ya Mji wa Bwana na kufunguliwa kutoka kwenye kina cha roho ya hatari. Ni katika majira haya tu ambayo watu wanatafutwa kwa vyeti na hivi, akapoteza kazi yake, akawaza akachome moto nyumba aliyokuwa akiishi, na akawaza sasa siwezi kujiua peke yangu, acha nikamuue na yule binti yangu. Anapowaza aende akamuue yule binti, anawaza nitamuua kwa njia gani? Na anapotafakari anaandaa sumu aende akamuue. Anajiuliza atakubali kunywa hii sumu niliyoandaa? Ndilo swali lililomleta mezani pangu, kwamba nitafanyeje, kwa sababu njia ninayotamani kuifanya ni kuondoka duniani. Mungu amemkomboa, anaishi yeye, anaishi na huyo mtoto. Unaweza kuwa umefika mwisho kwa sababu ya dunia kukukataa, wanadamu kukukataa, hali ya mambo kukukataa. Mikono ya Mungu imekunjuliwa, inawakaribisha wote waje kwake. Yeye ananena, wote wajao kwake kwa namna yoyote hata watupa nje. Ikiwa hujamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa yako. Fungua moyo wako sasa, omba nami. E Bwana Yesu, nakukaribisha leo hii uwe Bwana Mungu Mwokozi wa maisha yangu yote. Nachagua wokovu leo, nakataa giza, dhambi na laana. Nipe kibali machoni pako na kibali machoni pa watu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umesema maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Nadhiri yangu kwa Mungu ni kwamba maombi yangu yataendelea kuwa pamoja nawe siku kwa siku, nami naamini ya kwamba Mungu anasikia maombi yangu, atakujibu haja za moyo wako, nawe utakuwa na ushuhuda wako. Asante kwa kuambatana nami katika mfululizo wa vipindi hivi. Hadi wakati mwingine juma lijalo tunapoanza na point namba 8 mpaka 14, uwe na hakika ya kwamba unapofuatilia kama hivi, maisha yako hayatabaki kuwa kama yalivyokuwa. Utafanya vema kuwashirikisha wengine, nawe utapata ijara kwa Bwana, kwa kuwa yale yanayotokea kwako ni vema yawapate wengine yaliyo mema. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.